Sasa haina neno, eh? Haina neno. Ukiingiza hicho kiasi cha pesa nadhani mpaka Jumatatu ya iwe tayari imefika, kwa sababu hili swala limechukua muda mrefu. Ya, okay. Okay, baadaye. James.
Naam bosi.
Karibu sana.
Asante bosi, nashukuru. Umeniita bosi.
Ni kweli nimekuita, lakini pia sijafurahishwa sana na taarifa zilizopo. Kuna kiasi cha shilingi milioni 13 ambacho nadhani tumejaribu kukitafuta kwenye akaunti za ofisi, tumepekua, nimeona kuna faili hapa nilikuwa naziangalia, kile kiasi hakijafika bado. Na taarifa ambazo ninazo, kile kiasi mpaka sasa hakijafika na hauna uwezo wa kukirudisha. Sasa sidhani una mpango gani? Maybe ni pesa ambayo unategemea kuturudishia au bado upo kwenye nafasi ya kurudisha. Karibu.
Bosi, ni kweli pesa nilipoteza, lakini ninaomba kama itawezekana.
No. Nadhani kitu ambacho nimekuita na cha muhimu ni kwamba kama hautairudisha pesa, basi moja kwa moja ujikomiti mwenyewe. Moja ni swala la kutaifisha mali zako zote ili zifidie pesa yetu, sababu ni pesa ya kampuni, hatuwezi tukaiacha pesa ya kampuni kwa sababu ya matakwa yako wewe. Lakini jambo la pili la muhimu ni wewe mwenyewe sasa, kama umeshindwa kutaifisha mali zako, basi lazima uishie jela. Haiwezi kawa kampuni ya mchezo mchezo kwamba uamue kwamba umechukua pesa alafu kesho uje na utaratibu wako, tarudisha kidogo kidogo, au tarudisha na kutana na hatuwezi tukawa tunafanya biashara namna hiyo. Kwa amua aidha urudishe pesa yetu kwa mara moja au tutaifishe mali zako zote. Kama tumeshindwa kutaifisha mali zako, basi jela inakuhusu kama watu wengine. Na hii ni sheria ya kampuni.
Sikufanya makusudi bosi. Ninaomba kama utaona vema nilipe kidogo kidogo, utakuwa unanikata kwenye mshahara wangu.
Haiwezekani.
Bosi, samahani. Mimi sijakula pesa isipokuwa niliibiwa.
Sasa hiyo ni lugha. Hiyo ni lugha. Mimi kithibitisho cha kwamba haujaingiza pesa ninacho. Wewe cha kuibiwa. Utatuambia vipi kwenye ushahidi kwamba hiyo pesa iliibiwa? Milioni 13 unatembea nayo njiani. Ulishindwa kuweka benki. Haya, nimemaliza kuzungumza. Hizo unaweza ukaamua utuletee mali zako au uende jela. Nimemaliza. Una lingine?
Unasikia dogo? Sikia nikwambie. Hivyo umeshajiuliza huo mzigo ulipotea poteaje?
Mimi mwenyewe kama tulivyokuwa hapa wawili. Sasa mwanangu nashangaa tena mzigo umeibiwa. Hata mwenyewe kabisa sijui yani umeendaendaje huo mzigo.
Unasikia? Ule bosi ananizingua mzigo ufike.
Na kweli mimi hilo nalielewa kwa bosi anahitaji mzigo. Sasa tutafanya fanyeje ili huo mzigo upatikane?
Unajua nini? Kipindi tunaurusha ule mzigo pale kwenye mahindi, yule askari yeye hakuuona ule mzigo, alipitiliza akaendelea na issue zake. Na itakuwaje huo mzigo upotee ghafla hapo?
Au kulikuwa na wauni waliokuwa na wengine ambao wanatuzidi kung fu kichwani, labda wakananili wakauchukua.
Sikiliza dogo, nikwambie sawa, unazingua. Hatujawahi shindwa kitu sisi. Iwaje leo sisi tuibue huo mzigo? Mimi kila siku nikutana na bosi ananiambia mzigo wangu. Au mwanangu umenizunguka eti?
Sio kwamba nimekuzunguka, sio kwamba nimekuzunguka eti nimekuzunguka. Sio kwamba nimekuzunguka, tulikuwa wote.
Naelewa. Nachotakiwa unabidi ufanye issue na issue, huo mzigo upatikane.
Unanielewa?
Ndicho kilichopo, kwa sababu huo mzigo ulikuwa wa maana sana. Kwa sababu bosi ana uhitaji, inabidi tufanye utaratibu wote ule tuweze kutafuta huo mzigo.
Sawa. Haina shida, sawa.
Pamoja sana na kuaminia dogo langu.
James. James. Vipi, mbona unanipitiliza? Vipi kaka, mbona unanipitiliza leo jioni? Vipi kaka? Mbona unatembea kama yani unaonekana kama una mawazo, kulikoni?
Adiliani,
Na
nimefukuzwa kazi rafiki yangu.
umefukuzwa kazi?
Ndio.
Na kilichofanya hadi ukafukuzwa kazi ni nini? Unaweza ukaniambia sababu iliyofanya ukafukuzwa kazi?
Nimepoteza pesa za kampuni. Pesa za kampuni ya Adiliani. Na hata sasa sipo kwenye nyumba yangu. Na nyumba nimeshataifishwa. Leo narudi kazini, kibarua kimeota nyasi. Nisamehe kwa kutokuona. Mimi nikuache, tutaonana tena baadaye.
Haya, poa.
Mume wangu, tatizo nini?
Mama Lecho, nimefukuzwa kazi mke wangu.
Umefukuzwa kazi? Sasa mume wangu, tutaishije kama wewe kazi umefukuzwa, nyumba tumetaifishwa? Sasa mume wangu, tutaishije?
Hata mimi sielewi. Nyumba wameninyang'anya. Haitoshi, nimefukuzwa kazi. Siaminiki kabisa sasa hivi ofisini. Bosi hanielewi.
Twende ndani mume wangu.
Shikamoo mama.
Mara hujambo.
Mama, kichwa kinauma.
Subiri babako.
Lecho, mbona umelala hapo? Unaumwa mwanangu?
Baby. Kwa baby, nina shida nataka unisaidie.
Shida gani?
Nilikuwa naomba unikopee nani hela tishi milioni 13, nina shida nayo.
Itawezekana kweli?
Itawezekana kwa sababu nyinyi wanawake mwezi mkakoswa na nani vile vikoba vikoba vikundi vyenu vile, si unajua.
Basi tutaangalia.
Nitashukuru sana kama utafanikiwa kunipatia hiyo hela.
Basi sawa. Subiri niangalie.
Ndio maana nakupendaga tu wewe bwana.
Umepata wapi ujasiri wa kunipiga? Unanipiga mimi wewe?
Dharau zinataka kuzidi. Una siku ngapi hujalala hapa? Alafu natoka. Mwanao anakuambia naumwa. Una relax na kumwambia ni msubiri baba yako.
Kwani shida iko wapi?
Kwa hiyo hata kama akifa hakuna tatizo kwako.
Usinitishe bwana. Haya mambo ya kufa yanahusiana nini hapa na mtoto? Alikwambia nakufa. Na kuuliza wewe, alikwambia naumwa mpaka kufa? Au alipomkuta ulimkuta amekufa?
Mama Lecho. Kwa hiyo uko tayari mtoto afe kwa sababu mimi sipo na uende kwenye mambo yako.
Hivi siku ile nilikwambiaje? Nilikwambia fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.